Miaka 28 ukiwa una kabla ya kustaafu na hata baada ya kustaafu umeendelea kuhubiri ama kusaidia jamii kwenye huduma ya kiroho. Tunaona wanawake wengi ndio wapo kwenye nyumba za ibada. Sababu ni nini haswa?
Tumeumbwa tofauti, rafiki yangu. Wanawake na wanaume ni viumbe tofauti sana. Wanawake wanaanza kuhisi ndio wanafikiri, sisi tunaanza kufikiri ndio tunahisi. WANAWAKE wanaanza kuhisi. Hata unapomchumbia anahisi maisha mazuri, anakutengeneza mwanamume wa udongo kwamba mwanamume wangu atakuwa hivi, atakuwa hivi. Akiona hauko vile alivyohisi, anaona mvua ikinyesha umetokea chuma chakavu, anaona kwamba hapa ni balaa. Kwa hiyo wao wanaanza kuhisi kwamba tutapata hiki. Ukitangaza jambo lolote, wanawake wanaenda kwa wingi, wanahisi. Na ndio maana hata kama ukirudi nyumbani umenyamaza, unaishi na mtu wa hisia, unataka akili sana. Ukinyamaza anasema umeongea kwa wanawake zako hapa, umenyamaza. Ukisema sana unanichosha, mbona huko kwingine uongei. Ukiweka simu pembeni anasema umezima ili isipigwe hapa nyumbani. Ukiwa unachezea simu anasema unafuta jumbe za wanawake zako. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kuhisi kwamba anaweza kuamka asubuhi akasema unipendi huyo, unaona? Na ndugu zako hawanipendi, mama yako hanipendi, anahisi. Kwa hiyo sisi, kwa ile wanaenda kule wanahisia kwamba watafanikiwa kule.
Hisia.